Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Moja ya vitu ambavyo vimefanyika usiku wa leo hii naweza nikasema ni swala zima la ufunguzi wa albamu ya mtu mzima Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, ambaye alikuwa mwanzo katika record label ya WCB. Baada ya pale yeye kuona kwamba kwa sasa anaweza akafanya shughuli zake, aliamua kujiondoa katika record label hiyo. E bwana, swala hilo limekuja kuwatoa machozi watu wengi zaidi katika swala zima la ufunguzi wa albamu yake, ambapo leo hii amefanya hivyo kukiwa na kundi kubwa zaidi la watu ambao walikuwa wameweza kuhudhuria hafla hiyo, na alitoa mwaliko kwa kila mtu ambaye angeweza kufika, kwa sababu aliamini ana mashabiki wengi ambao wapo nyuma nyuma ya mziki wake, na hivyo alitamani kila mmoja angeweza kufika ili aweze kuona ni kwa namna gani anavyoweza kutambulisha albamu yake ya Afro East. Ndani ya nyimbo hizo ndani ya albamu hiyo naweza nikasema kuna nyimbo ambazo kila mmoja pale ambapo alizisikiliza wakati akizipiga zilimtoa machozi, kwa sababu alikuja kuzungumzia swala zima la historia yake, maisha yake pia ya muziki. Harmonize anakuambia hakuwahi kufikiria hata siku moja kama angekuja kuwa mwanamuziki kipindi akiwa mdogo. Pia vile vile wazazi wake hawakuamini kabisa kwenye masuala mazima ya muziki. Tunatambua swala hilo kwa upande wa ukanda wa Lindi huko hivi, wao wamekuwa wamebezi katika masuala mazima ya dini, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Bwana Rajabu almaarufu kama Harmonize. Bwana, kila mmoja amesikitishwa na kile ambacho amekizungumza Rajabu, kwa sababu anasema kwamba kuna wakati ulifikia hata yeye kwenye masuala mazima ya muziki alikata tamaa kutokana na kile ambacho aliona kila akitazama mbele basi ni giza nene limetanda, hakuna mwangaza hata kidogo kwamba anaweza siku moja akafanikiwa kwenye muziki. Anakwambia naamini kabisa kwamba kila kitu ambacho kimeweza kumfikisha hapa, basi amini kabisa masuala mazima ya nidhamu. Pia vile vile kila mmoja ambaye aligundua Harmonize ana kipaji na kuamua kumshika mkono, ndivyo vitu pekee ambavyo vimeweza kumsaidia, bila kumsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu na kudra zake usingeweza au hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanikiwa. Hayo yote aliyazungumza Harmonize, lakini hakuishia hapo. Na katika hafla hiyo naweza nikasema mgeni rasmi alikuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye amekuwa sambamba kabisa na masuala mazima ya burudani. Hata kipindi akiwa katika masuala mazima ya uongozi akiwa rais, alikuwa akisapoti sana masuala mazima ya burudani kama hivyo. Lakini licha ya hivyo, Harmonize alikuja kugundua mchango wake katika masuala mazima ya sanaa na tasnia ya muziki, lakini bila kumsahau waziri wa sanaa michezo, hapa namzungumzia Harrison Mwakyembe, naye ni moja ya viongozi ambao walikuwemo katika hafla hiyo. Na moja ya watu ambao walikuwa wamealikwa viongozi wengine, naweza nikasema muhimili mkubwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, muhimili wa bunge, naibu, hapa namzungumzia Tulia Ackson. Na hivyo basi unaweza ukagundua Harmonize alikuwa amealika moja ya vitu ambavyo vikubwa zaidi, na hiyo hafla mimi naweza nikasema ni moja ya hafla ambayo imetikisa zaidi. Lakini historia ya Harmonize imekuja kuwatoa watu wengi machozi, ikiwa imehudhuriwa na mastaa mbalimbali, pia vile vile watu maarufu. Mimi naweza nikasema Harmonize alikuwa amejipanga vyema kabisa kuona siku yake anaifanya kama vile ambavyo alikuwa amepanga. Yeye mwenyewe pia anafunguka na kusema kwamba aliamini kabisa kwamba hii ndiyo siku yake muhimu kabisa katika maisha ya muziki, na tokea amezaliwa basi Harmonize ameamini kabisa kwamba hakupaswa kupoteza muda hata kidogo wala kuweza kuiletea uzembe. Anasema taarifa kwa umma, ndugu zangu waalikwa leo hapa Mlimani City, tukifika tujitahidi kujizuia kusalimiana. Kwa hii hapa alikuwa akizungumzia masuala mazima yale, anasema kwamba tusisalimiane kwa mikono na tuchukue tahadhari kwa ajili ya janga linaloitesa dunia. Moja kwa moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pia alitoa tahadhari katika swala hilo pale ambapo alisema kwamba tunapaswa kuchukua tahadhari kubwa zaidi kutokana na ugonjwa huu ambao unaenea kwa sasa. Na hivyo ndivyo Harmonize anayekwenda kwa jina la Tembo kwa hivi sasa ambavyo ilifanyika shughuli hiyo, na mimi naweza nikasema alitusaidia sana kwa sababu hicho kitu kila mmoja alikuwa akikisubiria kwa ukaribu zaidi, na mimi naweza nikasema shughuli ya Harmonize imefanya vyema, lakini watu wengi walikuwa wametarajia kwamba uwepo wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye msanii ambaye alikuja kumtazama Harmonize na kuona anaweza akawa ni mtu mwenye kitu ndani yake katika masuala mazima ya muziki. Lakini leo hii Harmonize, naweza nikasema Diamond Platnumz na uongozi wake wote wa WCB uliweza kukosa mwaliko. Sijajua ni kwa nini, lakini hayo ndiyo matakwa yake. Ila mwisho wa siku tumekuja kuona Harmonize ameweza kupata na sapoti ile ile ambayo alikuwa akiitarajia katika siku yake maalumu kabisa ya kuweza kuona ana launch hiyo albamu yake. Na mimi naweza nikasema baadhi ya nyimbo ambazo zimewatoa watu wengi machozi ikiwemo nyimbo ya Mama. Kwa hivyo Harmonize, hongera kwa kile ambacho umekifanya. Mimi naweza nikasema umefika au umepiga hatua kubwa zaidi, unastahili pongezi kwa kile ambacho umekifanya. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia mara moja. Na sisi Matukio Online TV tutajitahidi pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia, tutazichapisha na kukuletea mtu wetu wa nguvu. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.